Buda boss. Unajua naona umepiga jezi ya Manchester.
Timu kubwa hapa mzee.
Lakini hii jezi yako ni ile ya Manchester.
Ina kitambo. Ina ya kitambo. Huoni hata nini yake ni AON bado.
Inanikumbusha jamaa mmoja alisema kama waite Manchester ikisesa itafungwa na COC.
CFC ni Chelsea.
Manchester ikisesa itafungwa na COC. Huo ni Vaite.
Hii jezi nakumbuka nilionga UG.
Ni Vaite wangu wa veve. Ulinunua UG?
Imagine which year.
Ulifanya nini UG?
Imagine which year. 2012.
Ulikuwa nini UG?
Watu tulikuwa na kijana fulani alikuwa mafutani mbaya. Ama kwa walikuwa mafutani mbaya. So sisi tumeshikana vijana kadhaa, tumechanga, tumeweka ngataa road trip hadi Uganda.
Damn, that was a nice road trip.
Mzee. Na ilibamba mbaya.
Lakini road za huko ulisikiaje?
Smooth kutoka kwa boda ilikuwa smooth.
Ama hiyo time ilikuwa fiti?
Na ilikuwa fiti. Kwani wewe wenye ulikuwa zilikuwa ngori?
Si ngori sana, kuna road moja mnapita katikati ya mamiti nini nini.
Na unasema mahali mamanki ziko pia ama?
Hiyo rodi iko kwa place fiti ya kuextendiwa, yani hiyo rodi wanaweza ifanya lane kama tatu tatu.
Tatu tatu. Na we kama unaona bado wanapiga kura kwa mabeseni unadhani wanaweza extend.
Inaweza. Anyway, leo Manchester inacheza na City for the first time unajua nini?
Manchester na City inacheza. Derby.
Leo mafans wa Arsenal wote wana support Manchester United.
Aha, ndio City isikaribie.
Sikaribie. So wewe kama mtu wa Manchester unafeel aje?
Naona tukidraw. Naona tukidraw tukitoka 0-0 ama 1-1.
Ujue tulichuja coach, sahii ni Carrick ako behind the scene.
Manze ndo anashikilia. Unaona na nani akirudi?
Nani?
Anaitwa aje? Sol.
Ole Gunnar Solskjaer.
Ah.
Mimi the only coach I felt like ndio he played, Mourinho alikuwa na style yake ya football ilikuwa ni boring kwa sababu ilikuwa ni too much defensive, eh?
Okay.
But ndio coach na feel tungeshinda, at least tungeshinda shinda tu vitu na yeye.
Nani Mourinho?
Tungempe time. So for now, the kind of coach ninaweza taka ni mtu okay. Manchester pia tupatia macoach time. At the same time, I don't know what happens behind the scene.
Hatuna patience.
Unajua, nilikuwa nikifeel pia Manchester was too big for huyu coach tulikuwa na yeye.
Amorim.
Ah, Mourinho ni mkubwa.
Amorim yani.
Amorim. Manchester was too big for that guy. Something else, kesho tuko na finali ya AFCON, Senegal na Morocco, of which mi niko team Senegal mbaya.
Mbaya.
And the reason behind, the Moroccans wamehost poa sana Cup of Nation, but since before I feel our Arabu, they are very unfair.
Ni Waarabu.
They do everything in order for them to win.
Maracist.
Like nina feel they don't win fairly.
Of course. Si hao ndo walikuwa na lawama na ule ama ilikuwa Egypt walikuwa na lawama na huyu referee.
Game ya Egypt sikuona. Unajua marefa waliref game ya Egypt ni wa Kenya.
Ni wa Kenya? Walai.
Marefa watatu walikuwa ni wa Kenya.
Wanasikia Wali watusi. Walitusi hiyo ref hadi game ya mwisho ikinini walikataa kuwagotea.
Nilikuwa mboka game ya nini ya Egypt na Senegal, but nilikuja hii game ya Nigeria na Morocco niliona dakika za mwisho, of which damn, Nigeria, oh, Morocco ilidominate hiyo game mbaya. Morocco walicheza, I don't know kama niliget hizo tactics vifiti, walicheza 1-4-5-1, of which walikuwa watano kwa midfield, defender wanne alafu striker mmoja, but they were attacking more than Nigeria.
Nigeria.
Nigeria walicheza 4-3-3. Victor Osimhen, zile mara alipata ball zilikuwa zinahesabika and ball akipata imepotea. Their midfield was not even creative at all.
Alafu
Ball ya sahii we need
unajua mid inafaa kuwa strong sana. Mid ndo ina determine kama striker anapata ball ama hapati.
Mzee, mi nakwambia midfielder wao ama mchezaji wowote wa Nigeria alikuwa akipata ball hivi amezungukwa na watu watatu wajitoi. Tactics za Morocco ziliwork.
Manning.
So Nigeria waliend up kupiga long ball. Wakipiga long ball kule inapigwa, amechukua hivi, jamaa amezungukwa na watu watatu.
Haifiki.
The guy is not Messi. Okay, kwa sahii, kwa ball ya sahii, you need at least kwa kila team inafaa ikuwe na two ball players. Team kama City wako na huu kijana anaitwa nani, huu kijana Belgium mfupi hivi anakuwaga ameshona shona, what is his name? Kijana Mwafrika Doku, I think, eh? He's a very good dribbler. Kwa kila team wako na Phil Foden pia, mtu wa at least anaweza piga watu mawembe mkienda.
Lazima kuwe na
Nigeria walilack hiyo creativity kwa sababu midfield yao ilikuwa imepotea.
Unaona Na Senegal wako nayo.
Osimhen. Okay, sijaona game ya Senegal kwa sababu time yangu na mboka imekuwa nini, but game ya Nigeria niliona, yani ilikuwa ni rahisi kuwasoma kwa sababu wakicheza na Algeria, blunder Algeria walifanya, waliachia Osimhen space, cross ikipigwa Osimhen akienda juu, akipatana nao ujue hiyo ni bao. So Morocco hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Huyu jamaa asipate any space ya hewa ama any place atashoot.
Ball, ya hewa.
This guy is very dangerous. Na walimuuma vifiti, of which Nigeria pia walijaribu, walizuia. The referee was fair. Hatuwezi sema Nigeria walikuwa na complain ati referee ni Wagana na Wagana wanakuwaga beef na beef now, so walikuwa wakishuku huo referee
Atacheza foul.
Atacheza foul. Referee alikuwa fair kwa sababu kuna hand jamaa alishika, of which hiyo labda ilikuwa ball to hand, haikuwa ni penalty, kulia vako, lakini hata VAR ilikulia vako, so maybe that was not a penalty. But kuna kitu sikupenda na Morocco. Morocco mafans wao manze walikuwa wakifrustrate goalkeeper manze. Kuna ka clip niliona walikuwa wakichukua towel ya goalkeeper, unajua kuna ka towel anaekaga hapo kwa nini, walichukua mara kama tatu and nothing. Like kitu ninachukia, at least they have a good team. Shindeni hii kitu fairly. You don't need to do some bullshit behind the scene in order for you to win.
Fairly, exactly. Mzee nini. Wewe unaona hiyo ni tabia ya Morocco peke yake ama ya Afrika yote?
Lakini Africa as a continent, lakini sana sana iko na hao Waarabu au tumia ganji.
Yeah, of course.
Unajua hizi maCAF hao ndio wenyeji huko, eh? Au tumia ganji wao nunua mpaka marefari. Kuna coach wa nini, the last AFCON ile ilikuwa, where was it at, I don't know, sikumbuki. Tanzania walikuwa na coach wa TZ alisema walikuwa pia group moja na Morocco bado, akasema ubaya wa Morocco ni ngumu kuwashinda kwa sababu they buy the referee, they buy the games, of which sahii ina make sense.
Wanunua. Sasa hata wanunue basi, mbona waweze nunua ama wafiki bei?
They do that. Hamwezi maziwa kama hata wachezaji hawalipwi. So ikafika time ya pena mzee, Nigeria, damn, upande ya pena, unajua mi nikicheza ball nakumbuka one and the only, we had a football coach alikuwa akiitwa Sachi. Mi nakwambia huyu, kuna session ilikuwa mna train, mna train, alafu watu wanapiga mapena karibu kwa kila session. That is how alikuwa akielewa watu ati game ikinini, unasikia mtu anapiga pena ni yako, kona ni ya huyu, kuna hizo set pieces.
Ni must, yani game ikiisha lazima. Ni huyu.
So Nigeria, I don't know manze, hey, hao watu walipiga mapena zingine za ajabu kwa sababu hata game za Congo, game ya Congo qualification ya World Cup walitolewa mapena.
Zilishikwa zote. Qualification.
Style Nigeria wajui kupiga mapena. It is so unfortunate that they have the worst or they are.
Bedhe ni timu gani ya Afrika inaingia World Cup?
Kuna Ghana, sahii ni timu tisa, of which Congo pia kuna possibility, lakini kuna game wanafaa wacheze.
Inaweza ingia.
Sijui ama Congo wataqualify, I don't know, but I hope pia wataqualify Congo kwa sababu nataka kuona ule jamaa alikuwa ni ule fan wa Patrice Lumumba, nataka kumwona huko World Cup.
Manze. Manze. Amesimama hivyo 90 minutes. Shit.
But Morocco as a host nation, manzee wako fiti, stadi zao ziko fiti, crowd iko fiti, but hizo tu vitu tu ma necessary zinafanya ni feel ninaweza taka kuona wakiwin hii kitu fairly. Hatutaki hizo ma corruption.
Manze, si ati kuliwe na kusumbua ma players.
Hizo tu ma corruption ndo hazitakuwa, na ndio maana unapataga African countries they don't perform well kwa World Cup. Ndio najua wao walifika semifinali na walifika semifinali in a very fair, unajua, but hii kushinda AFCON na kujiforce itakuwa ni noma. So I'm wishing all the best to my team Senegal. I hope watashinda hii AFCON.
Senegali washinde.
Yeah, itakuwa ni game fit.
Umesema ni kesho?
Yeah, time ndo sija confirm ni time gani, lakini kesho nafikiri itakuwa jioni, so ninapiga mboka asubuhi, so nitatoboa kuona hiyo game.
Wakaze. Wakaze manze, wakaze, wakaze. Hata mi naweza wakazia. Kaa hapa
So all the best to Senegal. Yeah.
Ushaikaza, umeketi kwa kitu umekaza hadi vitambaa zinaanza Zinaanza kurudi.
Sasa uko na ile mentality ya Africa football, like tunaamini na vitu mingi, sijui juju, sijui nini.
Juju, sijui.
Kama hizo vitu zingekuwa zikiwa, tungekuwa tushabeba World Cup. And something else pia nilikuja nikiangalia pia sisi wa Afrika tuko na shida ya kupiga mapena. Juu nakumbuka Ghana wakikutana na Uruguay 2010. Manze hupiga pena zingine za udu. Mpaka unaona hatuko fiti mapena, ama ni hiyo crowd tunakuwa na tension ingine.
Hatuko fiti mapena. Ama ni tension.
Of which na feel pena, nikipiga ndimu nafikiria pena, coach alikuwa akikuja anauliza ni aje nani pena ya kwanza, nani anapiga ya pili, hakuwa akichagua wale watu wanapiga pena. Ni kitu ni decision mtu anajimekia, mtu anajiamini. And na feel mtu wote anapiga pena anafaa ambiwe whatever happens, wewe na uko na mentality ya unafunga. Na huyu jamaa kama atafunga ni sawa, asipofunga pia ni sawa, tusiend up kumblame.
Bas.
Hiyo ina boost confidence ya mchezaji.
Bas. Si kama ile game ya England venye walishindwa. We walitusiwa.
Manze. Walitusiwa watu weusi.
Manze, hiyo ndio kile walitusi.
Wewe unafikiria wewe ungekuwa mchezaji wa England unaweza piga pena tena? Zii, siwezi piga pena.
Walai sitawahi. Walai. Na wacha hata pena kuchezea ati inchi tena. Ai, wacha nibaki na Manchester yangu, nyinyi endeni mjisort. Siwezi chezea inchi tena kwa sababu najitoa.
Unajitoa. Unajua hata Manchester kama wewe ni nyeusi alafu kwa hizo mafainali upige pena uuze bado utaletwa juu.
Heri hiyo, lakini mkwanja yangu inaingia, lakini haiko worth it kupigania inchi. Nitaletewa noma na mafans wa Manchester, sitaletewa noma na inchi mzima. Wewe unapiga picha kuitwa monkey na inchi mzima, lakini kama wangeshinda wangekuwa
Kabisa.
kabisa. Lakini sasa juu wameshinda, sasa ati hao ndo manugu wakwende.
So we kesho uko timu gani?
Senegal of course.
Uko Senegal. Kwa nini uko Senegal?
Waarabe unajua si watambui.
We ni mrazi.
Na mi ni mrazi hiyo design. Mi ni mrazi hiyo design, si ati oh. Waarabe si watambui kwa sababu pia hao venye
Lakini Waarabu wa Morocco wako tofauti. Ubaya hii mambo ya ball kidogo ninaona wako na vitu zingine wanafanya ni so unnecessary.
no. Arab.
Unajua Morocco wako developed wewe au manzi nakwambia is one of the African country that I feel is very well organized. Unajua wana host, hao ndio the host of World Cup pamoja na Portugal na nchi gani ingine, Three Nations, Spain, wata host World Cup in 2032 I think.
Aha, 2032. So 2032 World Cup zitachezewa nchi tatu.
No, yeah, 2032, the next World Cup. Yeah. Hata hii saa hii ya 2026 inachezewa nchi tatu.
Zinachezewa, aha, USA, Mexico.
Canada, Mexico na USA.
Ah.
Tiko zimeuzwa kuuzwa my friend. Na tiko nasikia ni expensive.
Manze, wewe unaona sasa sasa hivi venye na sasa hivi venye wamekaza hizo mavisa, kuna mainchi unajua haziwezi ingia huko, zimekuwa banned kuingia US. Sasa itakuwa aje hiyo design?
Inategemea. Inategemea mtu kama wewe uko hapa hivi. Inategemea na ganji mtu ako nayo. Unajua kuna mtu anajiweza. Si kila mtu anaendaga kwenda huko kuweza kujiwacha unapeleka tabu zako huko.
Kuna timu fulani ya retail ilikuwa imekuja Europe handball. Unadhani walicheza game hata moja?
Wewe unasema walikuja Europe handball KENYA, kuna time Euro walikuja wakafunga KENYA na wakajitoa. So hiyo time nakumbuka nilikuwa mtaani, nilikuwa nasema, walikuja wakaona mabuilding zetu wakaona wako majuu.
Na amefika.
Kumbe wapi? Wacha nikwambie strategy yao watu piga. Unaona vile hao watu walijitoa, walijiwasha KENYA. Kujiwasha KENYA wakakuwa kwa waiting visa. Sasa probably hao watu wako all over Europe. Kuna wale alipelekwa Canada, kuna ule alipelekwa USA, kuna ule ako Sweden, kuna ule Germany. Wanachukuliwa kwa hivyo. Na unachukuliwa hivyo kwa mpatiwa karatasi yako permanent residency.
Goal ni kutoka tu. Goal ni kutoka tu kwa hiyo nchi.
Ngore ni kutoka. Kwa sababu wanajua hiyo nchi yao inajulikana kama warriors hao ni dictator.
Ukishachomoka ni hivyo. Ni ya madictate. Shit, tu unakuja hizi maarea wase wanangojwa kukuja kucheza game, hakuna player hata ni coaches tu wako. Coaches ndio wamebaki.
Kuna hao na kuna Wakongo, lakini sahii Kongo sijui hiyo ngori yao ama imeanza kutulia. Kuna hizo nchi ziko hivyo. But sahii hii mambo na asylum Europe imekuwa ni noma. Hizi nchi za nini zimechoka na refugee.
Sahii wamekaza.
Tumechoma kuchoma.
Sahii wamekaza juu unapiga picha watu wanakuja huku instead ya kusaidiwa, ya kujisaidia wase wanaanza kufogodha.
Tunachoma kuchoma.
Ni noma. But venye tumesema Senegal, we hope.
Ya kesho mimi niko team Senegal. Hebu tuambieni hapo kwa comment uko team gani?
Manze.